Karibu tena. Huku watu wanaoishi na ulemavu wakisherehekea siku ya fimbo nyeupe inayowasaidia walemavu wasioweza kuona, mashirika mbalimbali yanaitaka serikali kushirikiana nao kuwawezesha wanaoishi na ulemavu huo kupata fimbo hiyo pamoja na mafunzo kwa urahisi. Collins Shitiabai sasa anaarifu.
Mjini Kitale, walio na ulemavu wa kuona wamekusanyika hapa. Nia kuu ni kusherehekea kifaa kinachowasaidia kufika maeneo wanakoenda licha ya hali yao. Ni fimbo hii nyeupe, japo wengi hawajapata nafasi ya kujua rangi yake.
Tunamsaidia kwa sababu hawezi tembea bila hiyo. Akitembea hivyo anaweza gongwa barabarani, ama mtu anaweza mtukana kwamba kwani wewe hauoni. Sasa unapitia hiyo machungu ya kutukanwa ama kusimangwa, pengine unaambiwa wewe kwani hauoni.
Hii hatua yenye nimepiga, tunakutana na wenzetu na inatusaidia, tuna interact nao na pia tunaona kuwa inafanya we lack loneliness, yani.
White cane inanisaidia kujulikana ya kwamba sina macho, na inanisaidia hata nikienda kwa barabara ninapita. Inanisaidia kutembelea niende penye hitaji, natembea naenda, na imenisaidia kwa mambo mengi.
Shirika la Njia Empowerment Organization likianzisha harakati za kuhakikisha wanaoishi na ulemavu wanapata fimbo hizi. Hii ni kwa sababu wengi hukabiliwa na wakati mgumu kupata huduma zake.
Otherwise gharama yake nilipoanza kupakei ni 3,000. Kupata tu white cane moja ni 3,000, lakini niliweza kupata kwa 1,500 na sio rahisi kwa sababu ni kitu yenye nimetafuta tangu mwezi jana.
Okay, changamoto kubwa imekuwa ni kuweza kuwafikia haswa mashinani ambapo wengi wamefichwa, wengi wamedhalalishwa na tamaduni mbalimbali. So unakuta kama mashirika saa zingine kuwatafuta kuwafikia kule imekuwa ngumu.
Aidha, wanaitaka serikali kuhakikisha wanawasaidia kuajiri maafisa zaidi ili kuhakikisha kutoa mafunzo kwa wale ambao wanahitaji huduma za fimbo hizi.
Na pia vile mwenzangu ameeleza pale, kupata hata hizi white cane tunapozitafuta ndio tuweze kuwapa hiyo uwezo ya kuweza kujitegemea, inakuwa ni ngumu saa zingine kuzipata.
Kadhalika, wanawarai watumizi wa barabara kuwa makini na wanaotumia fimbo hizi ili kupunguza ajali kwa walemavu ambao hawana uwezo wa kuona. Ndizo harakati za kusherekea siku hii, huku wakiitaka serikali kuhakikisha kwamba wanapata fimbo hizi kwa wingi na pia mafunzo. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.